Tumezoea kusikia kwa binadamu na wanyama wengine kuwa na moyo mmoja na kichwa kimoja chenye ubongo. Lakini hiyo ni tofauti kidogo kwa pweza. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba pweza wana mioyo mitatu, bongo 9 na pia damu yao ni ya bluu. Mioyo yake miwili inafanya kazi ya kupeleka damu kwenye matamvua ambayo hutumia kupumulia ndani ya maji. Na moyo wake wa tatu ndio hufanya kazi ya kusukuma damu kwenda sehemu nyingine za mwili wake. Vile vile moyo huu wa tatu husimama hufanya kazi pale ambapo pweza anaanza kuogelea ndani ya maji. Na hii ndio sababu pweza anapotaka kusogea kutoka sehemu moja kwenda nyingine hupenda kutambaa na sio kuogelea, kwa sababu moyo wake unasimama akiwa anaogelea, hivyo inamfanya achoke sana mapema. Ukiachana na moyo, pia pweza ana bongo 9 au tunaweza kusema na vichwa 9. Ubongo wake mmoja ambao ni kama ubongo mkuu unamsaidia hasa kuchambua taarifa na kufanya maamuzi. Bongo nyingine 8 hizi zipo kwenye kila mikono yake inapoungana na mwili. Bongo hizo hufanya kazi ya kupokea na kutoa taarifa kwenye hiyo mikono, na sehemu kubwa ya mfumo wake wa fahamu upo kwenye mikono yake ambayo hufanya kazi kwa kujitegemea, huku ubongo mkuu ukifanya kazi zake nyingine. Pia pweza damu yake ni bluu, ni kutokana na damu yake kuwa na madini ya shaba tofauti na binadamu, damu zetu zina madini ya chuma. Damu yake ina uwezo mdogo wa kubeba oksijeni kulinganisha na damu ya kawaida. Hii ndio sababu inamfanya pweza kuwa moja kati ya kiumbe kivivu sana kutokana na kuchoka mapema. Asante kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zetu nyingine.